It's a SYLI Classic TV one more time. Your boy Casby Chale up in this one. By the way, umetisha kinoma noma kama 2019 ulikuwa mwenetu, lakini 2020 pia ni mwanetu. Leo niko featured na mdogo wake the king himself Ali Kiba, anaitwa Abdu Kiba on your TV right now. Brother, inakuwaje?
Safi, mambo fresh.
Shwari. Tuko poa.
Yani 2020.
Au sio? Mimi nataka nianzie kwenye t-shirt yako imeandikwa Life is boring. Ina maana gani?
Yani life bila kuwa na mpenzi ambaye unahisi atafurahisha moyo na feeling na happiness ya maisha yako, lazima uwe boring.
Au sio?
So yeah, that's why umeona nimeweza kuvaa, so na represent wale wote ambao wako bowling, wanatakiwa watafute wenza. Yeah.
Sure. Kwenye Shelkoko mwanzoni kile kipande Alikiba anaimba pale kama watu kinawachanganya hivi mzee. Ni maneno gani yale anatamka Alikiba?
Yale kiukweli anayajua mwenyewe Alikiba, kwa sababu hata siku aliyoyafanya yalikuja tu akamaliza, tena hajarudia tena. So kwa upande wangu mimi naweza nikasema anayajua mwenyewe Alikiba, because hata mimi siwezi kurudia alivyoweza kufanya yeye.
Mpaka wewe mwenyewe nimekusikia ukiperform
Nimeshindwa. So yeah,
nikasema ukishuka nitakuuliza.
I mean it kwamba anaweza kufanya yeye.
Sure. Kwanza nikupongeze mzee. King Music mnafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi tunaona 2020 tunaona ile back to back.
Ni kwa sababu tunahitaji kutanua wigo wa music wa Kings Music, kuhakikisha tunatoka nafasi moja kwenda nyingine, kuwatoa vijana walipo kuwapeleka ambapo wanahitaji kuwepo. So yeah,
Baada ya Chidi nani atafuata?
hilo ni fumbo, so mafans watahitaji kufumbua pindi ambapo watakuwa wako kwenye dilema, after na watashangaa tujue kizani, wakisikia yala tayari ngoma iko mtaani.
By the way, pia nitaka nikuulize kwanza kuhusiana na private ambao mko nao. Unajua nyewe huwa mnafanya vitu kwa siri sana. Juzi kati tumeenda pande za Tabata cha Ng'ombe, tumeenda tumefungua msikiti. Tukamfuata shehe, shehe akasema sio msikiti wa Alikiba ila muumini Alikiba kachangia. Iko sawa hiyo?
Inaweza ikawa ipo sawa kwa sababu always msikiti ni wa Waislamu wote, somo ni chochote anachangia kama sisi tulivyoweza kuchangia. Yeah.
Abdu, unafanya music lakini pia unacheza mpira. Nataka time yako hapo, unaikaje time yako kuhakikisha kwamba hivi vyote vinaenda sawa na wewe?
Mpira nautumia kwenye nafasi chache ambayo natumika kama masaa mawili au matatu kuanzia saa 10, 11 mpaka 12. Ila muda mwingi nautumia kwenye muziki kwa naamini ndio kipaji ambacho niko nacho na ndio kazi ambayo inanitoa mimi nilipo kunipeleka kwingine, pia kuweza kuhakikisha familia zinaenda.
Sometimes mashabiki wanakuwa wanaongea sana mpaka inafika inaweza kukuta unatukaniwa mzazi wako, baba yako mtandaoni mzee, ukiwa unapitia zile message au vipi bwana? Huwa kwa upande wako inakaaje?
Kwa upande wangu mimi hainidhuru kwa sababu naamini kwamba nilipotokea kwenye muziki ni mbali mpaka hapa nilipofika, sina kipya. Na ili uweze kukua kwenye muziki huu ambao tunafanya ni lazima uhakikishe kwamba unakutana na changamoto kama hizo. So ni kitu ambacho kwangu mimi hakinisumbui na ndivyo ambavyo vimenikuza mpaka leo naweza kuona niko hapa tunafanya interview na wewe. Ni kwa sababu ya changamoto ya mazungumzo na comment ambazo wanaonikubali na wasionikubali. Ila naamini wale wasionikubali ndio wananifanya mimi nazidi kupata spirit ya kuweza kufanya kazi kwa nguvu. Yeah.
Anyway, mwaka jana mwishoni kabla mwaka hujaisha mlitease baadhi ya picha za ofisi yenu Kings Music, tukasema mwaka ukianza hii kitu basi mtakuja nayo. Ile issue ikoje? Picha zile zilikuwa ni za kweli? Mbona mpaka sasa hivi ofisi hatuioni?
Kila kitu kiko sawa na bado sijawa tayari au niseme siko tayari kulizungumzia. Kama ulivyoweza kuona picha, ule ni utambulisho tu wa kuonyesha kwamba kuna brand new inakuja. So kikubwa ni ku stay tuned kuangalia what's going on. Vinakuja na ikifikia wakati vitawafikia na mtaamini kwamba kweli ni wakati wa revolution.
Anyway, kuna kipindi Abdu Kiba ulivyokuja kwenye game ulikuwa karibu sana na Nay wa Mitego mzee, alafu baadaye Nay wa Mitego akawa yupo karibu sana na Diamond Platnumz. Inaweza ikawa ndo sababu ya wewe kutokufanya tena kazi na Nay wa Mitego.
Hiyo sio sababu. Na still mpaka kesho nafanya kazi na Nay wa Mitego. Hakuna tofauti ambayo ipo yetu baina yangu mimi na yeye, still bado ni friends. Popote tunaponana tunasalimiana, ikiwezekana kupigiana simu tunapigiana simu. Siwezi kuwa na matabaka naye kwa sababu ya mtu, kwa sababu mziki ukuwa ni lazima tuchanganyike, tuweze kufanya collaborations aina tofauti na wasanii tofauti. So far we good, mimi na Nay wa Mitego na bado tunafanya kazi. So any day unaweza kushangaa tu chuma chingine kimedondoka baina yangu mimi na Nay wa Mitego. Yeah.
Hivi Man Water mmemlipa?
Siwezi kuzungumzia hiyo issue kwa sababu iko out for me.
Lakini wewe uko karibu na Alikiba, ni brother yako, kuna vitu mnaweza mkawa mna share.
Hata kama tutakuwa tuna share bado sina uhuru wa kulizungumzia, ni kwa sababu liko upande wa Ali. So mimi siwezi kujibu kitu ambacho kinamhusu Ali. Kingekuwa kinanihusu mimi kazungumzia Abdu Kiba, ningesema chochote, but sipo kwenye lolote, siwezi kuzungumza chochote.
Kuna watu wakapigia mstari kwamba Chidi kafanya ngoma hajaenda kwa Man Water, Keituga kafanya ngoma hajaenda kwa Man Water, wewe umefanya ngoma hujaenda kwa Man Water. Inaweza kawa kweli jamaa hakulipwa pesa yake, ndio maana mnamkimbia, mnaenda kufanya kazi na wasanii wengine na producers wengine.
Siwezi kulizungumzia pia hilo kwa sababu still bado liko deep, aliko upande wangu. After na maproducer ni wengi na tunafahamiana na maproducer kibao. Mimi na ngoma nyingi zipo kwa maproducer tofauti. Haimaanishi kuwa kwamba sijafanya kazi na Mazuu eti nina ugomvi naye, sijafanya kazi na Abidadi labda na ugomvi naye, sijafanya kazi labda na Kispi na ugomvi naye, sijafanya kazi na Moko na ugomvi naye. Ni kwa sababu tunabadilisha aina ya music, kila mtu ana ladha yake. So ukiona msanii amefanya hapa amefanya pale, ni kwa sababu still anahangaika kukitengeneza kitu bora. I hope you understand.
Sure. Back in your business mzee, baada ya Sherikoko mwanangu, nini kinafuata 2020 hapa?
Kinachofuata 2020 ni revolution ya music kutoka kwa Abdu Kiba na whatever Kings Music kwa ujumla. Tegemea hilo kwamba kuna makubwa mengi yanakuja. So inshallah Mwenyezi Mungu atujalie pumzi na amani, tuishi kwenye wakati wa upendo, tutafanya vitu vizuri na vitawafikia, sio?
Mimi nikushukuru sana brother.
Shukran pia.
Shukrani mzee.
Thank you so much. Eh bana, fresh.